Habari zenu mabibi na mabwana, hii hapa ni TWM. Mimi naitwa Ronnie Nyumbinyo aka Kantu Dede. Bana, leo nimemshika kaka yangu mkubwa sana, nadhani sio mgeni sana kwako. Anaitwa MAXVACAL na tunataka tujue kastoria kake kadogo ambako anaishi vipi hapa, na pia alikuwa anaimba kwenye kundi lile ambalo linaitwa Killer Music, walikuwa mtu tatu hivi, na pia tuliona jamaa yetu alijikata mwenyewe kipindi kirefu zaidi sana, na sasa hivi amepotea sana, tujue shida ni nini. MAXVACAL, inakuwaje babu?
Naam. Salama.
Mambo ni sawa?
Fresh.
Umekonda sana babu, shida nini?
Magonjwa.
Magonjwa. Magonjwa yanatokana na nini tena?
Si unajua mtu akiumwa ndo basi magonjwa huwaga hayana ratiba, akija kwenye mwili wa mtu basi tunaumwa tunakonda.
Asante sana. Tunaona upo kwa Mbale Beat, vipi? Siku ngapi hizi unakuja kukaa huko? Kwa sababu sio mara moja mara mbili ambayo unakuja kukuta.
Kawaida yangu mimi napendaga kukaa karibu na maproducer sana. Mimi marafiki zangu wengi ni maproducer. Yeah.
Kwa nini sio kwa tuseme?
Zea mara nyingi sana huwaga nakaa naye, lakini ina depend sasa kwamba muda huo mood yangu imeelekea kwa nani. Yaani nikiamka mood yangu imeelekea kwa nani, nitaenda kukaa naye karibu, tupige naye mastori, ni improve vitu kutoka kwake, inakuwa iko hivyo. Yeah.
Siku hizi Mbale Beat alikuwepo Buja, tuseme Burundi, alikuwepo kule. Sasa hivi ulikuwa unafanya kazi na nani?
Nilikuwa nafanya kazi na Zea Tuse WhatsApp.
Tuseme WhatsApp.
Ndio.
Asante sana. Naweza nikakuruhusu ongee na simu tu bila shaka. Tupo kwenye interview, jamaa yetu anaongea na simu. Haina noma, akiwa demu tunasikia. Hamna demu, ni blaza nini?
Halo.
Tusubiri tu kwa dakika moja blaza yetu amalize kuongea na simu hapa, alafu tuendelee na story yetu au ka story kadogo, au sio mwanangu?
Samahani kidogo, nipo kwenye interview. Nipo kwenye interview, nitakupigia nikimaliza interview. Haya.
Asante sana. Bwana alikuwa anaongea na mtu wake, hatumjui ni nani. Mimi mwenyewe nimeona namba hapa ni ngeni kabisa. Nani?
Wapo ni bwana zangu.
Blaza. Asante. Tuingie kwenye mada yetu yenyewe. Hapa tunaona unalala hapa. Fununu kama inavyosikika nini? Vipi, kuna vitu ambavyo unaandaa?
Ya, kuna kitu ambavyo mimi navifanya lakini si kwamba nalala hapa. Ila kuna vitu ambavyo navitengeneza. Hivyo tunaamini kwamba tunakesha studio. Inatokeaga msanii ukipata usingizi studio kwamba vibe imefika mpaka saa 8 saa 9, unajua kutoka hapa Jide mpaka kufika nyumbani kwangu inachukua kama kitu cha masaa 2 hivi. Na saa hizo saa 8 huwezi kupata bodaboda. Kwa hiyo ikikutokea unakuwa unalala studio, maana inatokea mara nyingi sana kwa wasanii.
Unalala. Kwa ni kawaida kwa wasanii kulala studio.
Yeah. Hiyo ni kawaida.
Asante sana. Sasa hivi tunakuona unafanya kazi peke yako. Vijana wengine wale ambao ulikuwa unafanya nao akina Shadow Boy, wapo wapi sasa hivi wanafanya kazi au vipi?
Yeah, kila mtu ana mitikasi yake. Kwa sasa hivi siwezi kujua kama Shadow anafanya, either Winner anafanya. Yeah, lakini nafikiri wapo na watakuwa wanafanya mpaka sasa hivi. Yeah.
Ulivyojitenga na Killer's Music, ulianza fanya kazi peke yako vipi? Ni support ambayo ilikutoa kwenye Killer's Music au wewe mwenyewe binafsi ndio ulijitoa?
In this time nafikiri mimi kutoka Killer Music ilikuwa ni mimi peke yangu. Unajua support haiwezi kumtoa mtu kama mtu hana moyo wa kutaka kufanya kitu. Wanakuambia kila kitu kina ushawishi wake mzee. Lakini ushawishi ni moyo. Ina maana moyo ukikushawishi fanya kitu, hata mtu mwingine akikwambia nini huwezi kushindwa kufanya kitu ambacho moyo umekutuma. Kwa moyo wangu ndio ulinituma bwana, inatakiwa ufanye kitu different, so ikawa iko hivyo, kwa nikawa nafanya kazi zangu.
Kwa sasa hivi tangu toke Killer's Music una nyimbo ngapi hivi ile ambavyo ushawahi fanya?
Nyimbo ni nyingi sana.
Ni nyingi sana. Unaweza ukakumbuka ile ya kwanza wewe kutoka alafu ukatia kipindi.
Nyingi sana. Nyimbo ya kwanza mimi kutoka ilikuwa ni Shishi Bashe.
Shishi Bashe. Wewe ulijua nitaweza kweli? Unajiuliza wewe mwenyewe hivyo utaweza?
Yani ilikuwa ni hatari. Lakini unajua nini? Mpaka mtu unajiandaa kufanya jambo, ina maana unakuwa unaamini kwamba utaweza. Yeah, kwa hiyo nilikuwa ninaamini kwamba naweza na ndio maana niliamini nitafanya kitu. Yeah.
Tugusie kabisa kwenye familia yako sasa hivi vipi? Una mke? Kwa sababu tumeona mke wako hapa yupo kwao muda wote. Sijui vipi mambo gani haya hivi nini?
Hapana.
Hapana.
Sasa mke wa mtu waga yupo kwao.
Yupo kwao.
Mke wa mtu waga yupo kwao, mke wa mtu waga yuko ndani kwa mtu mzee. Kwa hiyo akiwa ndani kwangu anakuwa mke wangu, akiwa yupo kwao sio mke wangu.
Kwa hiyo yule vipi? Sio mke wako.
Kwa hiyo ni jibu tosha nini tayari nini shagala baga.
Acha matatizo sawa.
Vipi?
Acha matatizo. Hawa ni wanawake. Mwisho wa siku aje aone hii interview unasikia ule jamaa anaanza kulizungumza. Mimi vitu kama hivyo waga sivitaki. Sasa hususani masuala ya wanawake waga yanaingia kwenye kichwa sana.
Kabisa. Vipi tofauti na mke wako yule, una mke mwingine sasa hivi?
Hapana, kwani
Hapana. Upo single. Upo single. Na unawaza nini kuwa single mwanangu? Eh?
wewe mzee, mbona hivyo, shida nini? Unajua itikadi za mahusiano sasa hivi, mahusiano mengi sana ukisema kwamba labda eti uyaweke wazi yanakuwa yanawaumiza watu wengi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kila mtu anakuwa na vitu vyake ambavyo ameviweka. Kila mtu anakuwa na mitikasi yake, kwa sababu mimi moyo wangu huwezi ukajua umebeba nani. Na mimi vitu vyangu waga sipendi kuviweka public kwa sababu nilivyoamua kukaa kimya, niliamua kukaa kimya kabisa yani. Na baadhi ya vitu vyangu vikae kimya.
Vikae kimya.
Kwa hiyo this time siwezi kusema kwamba labda nina mpenzi ama sina mpenzi. Kwa sababu mapenzi yangu yako hapa moyoni, yako hapa usoni. Iko hivyo.
Asante sana. Twende huko huko, lakini tuko upande wa wanawake zaidi. Ni demu gani ambayo uliwahi kumtongoza alafu akakuomba kitu? Mara yako ya kwanza kabisa kukutana naye, alafu akaja kuomba kitu, wewe ile kitu ukakichukulia fresh, alafu kimoyomoyo ukasema hapa hamna demu hapa. Ni kitu gani?
Kitu ambacho demu aliniomba. Yaani mimi mara kadhaa sana, kwanza ni mara chache sana kukutana na wanawake wa aina hiyo.
Yeah.
Ila mara yangu ya kwanza kuna demu ambaye nilimtongozaga siku moja.
Yeah.
Akawa ameniambia ananipenda pia, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kumuona yeye, mara yangu ya kwanza yeye kuniona.
Ndio.
Nilishtukaga.
Ukasema
Hapa hapana.
Sasa wanaume kwa nini tunakuwaga tupo hivyo? Tunatafuta neno kupenda. Sasa mwanamke akikwambia pia nakupenda pia, wewe huwaga unapatwa na hali gani kwanza pale? Wewe unatafuta lile neno kabisa nakupenda pia. Eh? Alafu akikwambia pale pale, unaamini vipi? Unaamini sio kweli au ni kweli?
Unajua kitu kama vile mapenzi ni kitu kama vile tuseme kama ni pepo hivi.
Yeah.
Wanasemaga esprit. Kwa sababu mapenzi na pesa ni vitu viwili, yani vitu viwili ambavyo vimeendana.
Yes.
Pesa mtu akitafuta kwa nguvu zake mwenyewe sawa, kuitumia uwaga anaitumia kwa raha.
Yeah.
Ila akipewa na mtu anaitumia na iharibu ile hela, umeona? Kwa hiyo na ndivyo alivyo mapenzi. Na maana mapenzi ukihangaikia unaamini ni ya kweli kuliko yale ambayo yamekuja tu ghafla. Ndio maana hata mwanaume uwaga muamini mwanaume ambaye mwanamke ambaye anamtongoza.
Yeah.
Mimi siwezi kumwamini mwanamke ambaye ananitongoza mzee.
Yeah.
Kwa sababu naona kama vile kimekuja kirahisi kwa upande wangu.
Yes.
Ya iko hivyo.
Kwa sasa hivi upo kimya sana ndugu yangu. Twende kimziki, na ndo kitu ambacho kilichonifanya mimi nipige na wewe story leo. Twende kimziki. Sasa hivi upo kimya sana. Management imecheza au vipi? Miela ipo sana nini?
Maisha yanaturuhusu tupige hatua mojawapo baada ya hatua nyingine.
Yeah.
Kwa sababu tunaishi na kesho hatutokuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo itafika muda nitaanza kuachia nyimbo. Kwa sababu kama mimi nipo studio, na maana kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa naviweka sawa.
Yeah.
Na kuna vitu natakiwa niviweke sawa kwa ajili ya muziki wangu, kwa sababu sitaki au sitamani nije niingie kwenye tasnia ya muziki nifanye alafu niache. Iwe ni management haiko sawa, iwe ni mimi siko sawa, lakini natakiwa nikae sawa ili nifanye muziki niwe sawa. Ndio.
Kati ya wasanii ambao wametoa hit hapa kwetu Nyalu Kempo, wewe hupo mojawapo. Na kati ya wale wasanii maarufu hapa kwetu na wewe hupo kati ya wale wasanii. Siwezi nikapita wasanii 5 6, wewe haujatajwa pale. Na pia tunaona makaka zetu au ambao wanahit sana, wanabishana bishana kwenye mziki sasa hivi, wamoja wamepoa, wengine wamepanda level fulani hivi. Sasa hivi wewe upo kwenye level gani?
Mimi siwezi kusema kwamba nipo kwenye level gani. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa ninafanya muziki sawa, nikawa nimekaa kimya.
Yeah.
Na msanii hatua yake akikaa kimya siku zote huwaga hana level. Na maana ni sawa sawa na leo hii mimi, yani ni sawa sawa leo hii wewe ulikuwa unahifadhi pesa sawa, ukaacha kuhifadhi pesa, siku zikapita, nije nikuulize bwana, upo kwenye level gani?
Yes. Yeah.
Mimi najua kwamba ulikuwa unahifadhi pesa na uliishia kiasi kadhaa. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na bure. Na maana mimi siwezi nikasema kwamba nilipanda level ama nimeshuka level, niko yule yule kwa sababu mimi ni Max na najua ninachokifanya.
Maxi.
Lakini nikishafikisha kitu kwa watu ndo watajua kwamba mimi ni yule au sio yule.
Asante.
Yeah.
Nyagomani akitoa ofa ya wasanii kwenda kupiga naye ngoma au kupiga naye nyimbo, wewe unaweza ukaandika ualiko fulani na wewe ukafanya naye?
Mimi kuandika ama yeye kuandika kuwa na uhitaji wa kufanya na msanii.
Yeah.
Yeye akiwa anahitaji kufanya na msanii.
Yeah.
Akinifuata tunafanya kazi.
Ofa.
Ofa. Yani yeye, yani mimi ndo nimkolabishe yeye afu yeye ni
Yani yeye afanye, yani Atie ofa ya wasanii wote wale ambao wanaweza wakasema eti kwamba bwana, yoyote yupo tayari na utayari haje tuimbe.
Asa mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi sifanyi kitu kumchallenge mtu.
Yes.
Kwa sababu akitoa ofa afu nikamfuata ni kama vile namchallenge, na kama vile namface, nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Na hiyo itakuwa ni kama vile nitakuwa nimekosa uwezo wa kufanya kazi na yeye ikiwa yupo kwenye mikakati yake.
Yeah.
Kwamba huyu jamaa akiwa ameweka hela mbele siwezi kufanya naye kazi. Lakini hela ikiwa haipo naweza nikafanya naye kazi. Kwa hiyo hapo kwanza moja wapo ni kujishusha. Kwangu mimi siwezi kufanya naye kazi ikiwa ametoa kama ofa. Ila nikiamua nimface mimi kama msanii niende nifanye naye kazi, naweza nikafanya naye kazi. Yeah.
Kwa hiyo anaweza akitoa ofa wewe huwezi ukafanya kazi.
Siwezi kufanya kazi naye.
Asante. Ofa zinafanana kina nani vile?
Sijui, kila mmoja anakuwaga anaona kwamba hichi kitu mimi kama kimenipendeza naweza nikafanya, kwa sababu unajua mtu anaweza akapata ofa sawa.
Yeah.
Kwa sababu sio kwa yeye tu, mimi hata kwa wasanii wengine wa Tanzania wale wakubwa, kuna mtu ambaye anaweza akatoa ofa mimi nisifanye naye.
Ndio.
Ila kuna watu ambao mimi akisema bwana mimi nataka hii nyimbo yangu wewe ifanye verse, natoa ofa, naweza nikafanya nao.
Unaweza ukafanya tu.
Yeah.
Vizuri kabisa.
Vizuri sana.
Moyo safi.
Yeah.
Asante sana. Tugusie sehemu ile ambayo tuliacha nyuma ya Killer's Music. Tuambie historia kidogo ambayo ilikuwa pale tu, kwa sababu tuliona Emoda alikuja kuingia naye kule. Sasa tukaanza kuona Killer's Music na kundi fulani hivi ndo wanaita kundi gani? Killer's Music zamani ilikuwa ni Kibo Music.
K.BOYS Music.
Yeah, okay. Ile Killer Music ikachukuliwa na Emoda. Sasa nyinyi mkabakia na Killer's Music. Hii kitu ilikaje?
K.BOYS Music ilikuwa ni B ya K.BOYS Music. Killer Music ilikuwa ni B ya K.BOYS Music. Ina maana K.BOYS Music ndio ilikuwa ni A. Sisi tulikuwa tunafanya K.BOYS, tulikuwa ni hawa watatu. Akaja management ikabidi atuambie kwamba tumtafute rapa. Tukaja kuangalia Emoda anafanya. Ngoja tumchukue Emoda tufanye naye. Sasa wakati ambapo unajua kila mtu anakuwa na mapungufu yake na kila mtu ana vitu vyake. Sisi ni binadamu, siwezi kumshaka vibaya, hapana, ni binadamu naye pia.
Yeah.
Kuna ile namna alikuwa anaanza kuchelewesha baadhi ya vitu kwenye kazi, na msanii siku zote akianza kufanya kazi anatakiwa awe na shauku ya kufanya kazi na zitoke, si ndivyo? Kwa tukawa tunaona kama vile jamaa anatupeleka slow sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tuna tamaa ya kupata mtu ambaye atatupushi zaidi sana.
Yeah.
Lakini ile tuna focus na yeye, kuna namna hata unakuwa unakata tamaa. Kwa akaja mtu mwingine. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa amekuja mtu mwingine tumface kwanza jamaa kwanza, afu tumsikilize atasema nini. Jamaa kama amesema nyinyi subirieni kwanza, mambo yakawa ni mengi, tukaona hapana. Hatuwezi kukaa kimya, sisi ni wasanii. Tukikaa kimya tutakuwa tunaharibu tasnia yetu ya muziki sisi wenyewe.
Yeah. Yeah.
Kumbe tufanye na jamaa fulani ambaye alikuwa anaitwa Lagas, ndio tukawa tumeenda kwa Lagas. Lagas kama tutafuta, tukawa tunafanya naye kazi, ndio tukatengeneza sasa Killer Music.
Killer Music.
Ila wakati tulikuwa tunatengeneza Killer Music pale, Killer Music tayari kulikuwa kumeshakuwa wasanii wengine tayari B ya K.BOYS Music.
Yeah.
Lakini ikatubidi sisi tuwaondoe wale majamaa tufanye kazi pale. Kwa sababu gani? Hatuna pa kuegamia wakati huo, kwa sababu yule boss alikuwa ameshaanza kutuzingua. Yeah.
Kwa hiyo ndo ikawa sasa B, yani tuseme.
Yani ndio ikawa sasa ni B, lakini ilikuwa sio B kwa kuwa sasa sisi wenyewe ndio tulikuwa tumefanya chaguo bana, tutafanya kazi hapa, hii hapa sio B, ni ya kwetu sisi.
Yeah. Yeah.
Sasa ikatokea Emoda ndo akashindwa kutoka sasa pale K.BOYS. Kwa sababu yeye ndo alikuwa ni big pale katikati, kwa kulikuwa kuna namna alikuwa anaelewana na jamaa sana. Kwa hiyo walivyokuwa wanaelewana wao kama wao, ikabidi wafanye kazi na sisi tufanye kazi.
Asante.
Yeah.
Asante. Ukipata nafasi kama ya Special Boy sasa hivi yupo Dar es Salaam, wewe hiyo nafasi unaweza ukaitumiaje?
Nafasi naweza nikaitumia kwanza kupromote muziki wangu.
Promote muziki wako.
Yeah, naweza nikapromote muziki wangu. Alafu naweza nikatamani kufanya kitu ambacho ni tofauti na watu wengine ambao wamefanya. Yeah.
Mimi mpaka nije kukuuliza hili swali, Special Boy yupo kimya sana, na pia kule yupo na watu wakubwa nini, ha? Wale ambao wanaweza wakamuongoza mziki nini. Ndio maana nikaja kukuuliza ukipata nafasi kama ya Special Boy unaweza ukafanyaje kama wewe msanii? Eh bwana, Special Boy popote pale ulipo, jikaze mwanangu, rudia kwenye game. Sasa hivi tukiangalia sehemu ambayo ipo Killer Music sasa hivi tunaona kabisa Killer Music imekwenda. Na pia tukiangalia sehemu ambayo ipo Kibo Music nayo pia imekwenda dai. Shida ni nini zaidi sana? Shida ni kitu gani?
Shida wanakuambia penye amani huwaga hukosi vita ya ndani.
Asante.
Na tulikuwa tunafanya kazi, lakini unajua siku zote vikombe vikikaa sehemu moja lazima vigongane mzee.
Lakini sio hiyo kauli mimi waga naiona kama vile waga ni nani sana, kwa sababu kikombe ukiweka hapo ukiweka hapa haviwezi kugongana, lazima vigonganishwe, sio vigongane.
Asante.
Kwa hiyo kuna namna maneno ya watu yalikuwa nafanya nini, yanatu confuse. Huyu anasikiliza cha yule, yule anasikiliza cha yule, yule anasikiliza cha yule. Kwa hiyo ikatubidi sisi tufanyeje? Tunakuwa na ule msambaratikano. Yeah.
Kwa hiyo hapo napata picha kidogo hapo. Kuna kitu ambacho kilikuwa napita kwa chini chini nini, nyinyi wenyewe hamkuwa hamukielewi vizuri.
Yani kila mmoja alikuwa na ya kwake. Kwa hiyo ukiletwa hichi, kikiletwa hichi, yule pale wanagombanishwa mara hivi, yani vitu vinakuwa ni vingi sana.
Twende kumaliza kipindi chetu na sasa hivi Follow ni msanii ambaye hashakuwa, yani tuseme stress nyingi, madai ni mengi sana, watu wanamdai wengi sana. Ile kauli ya kusema Follow eti kwamba tutakuja kumkumbuka siku moja, wewe kama msanii mwenzake, hiyo kauli unaionaje?
Na hiyo iko sahihi kwa sababu hata mpaka muda huo umemkumbuka. Tutakuja kumkumbuka siku moja. Maana kwanza wewe umeshamkumbuka Follow, sawa? Anadaiwa Follow sasa hivi. Yaani ukisema sasa hivi na maana unajua nyuma alikuwa anafanya kitu gani. Natakiwa umpe heshima yake mzee wangu. Tayari umeshamkumbuka ya.
Asante sana. Sasa hivi tunaona wasanii wengi sana wapo kimya. Tunaweza tukasema shida ni management au vipi?
Shida sio management, shida ni wasanii.
Wasanii.
Unajua msanii hawezi kukaa kimya hata kama hana management. Maana mara nyingi sana mimi nafanyaga nikichunguza wasanii, msanii ndo anapaswa kufanya mziki, sio management kufanya mziki. Na msanii siku zote, ili msanii uishe, inatokana na starehe na mambo yako ambayo yamekaa kichwani kwako. Ukiwa unajiconfuse, ukiwa mtu ambaye ueleweki, mziki wako unaisha. Mziki wako unaisha.
Asante sana. Bwana, hayo ni maneno tosha tu kwa blaza. Kama una akili yatakuwa yamekusomesha kwenye akili yako zaidi na zaidi. Bwana, twende kumaliza kipindi chetu kama hivi. Neno la mwisho kwa wadau wako MAXVACAL, na pia neno la mwisho kwa watu wa TWM.
Mimi kwa wadau wangu mimi naweza nikasema kwamba tuzidi tu kutazamana usoni kwa sababu sisi ni binadamu. Na siwezi kusema kwamba mimi hatua yangu imefikia hapo kwa sababu sijui niongee nini. Yeah, lakini bado nipo studio nafanya kazi. Nafanya kazi. Na hivyo ikifika wakati mimi kuanza kuachia kazi nitaachia. Nitaachia. Lakini mikakati yangu ni ya kwangu ipo taratibu, wadau wangu wakae kwa kutulia, wasubiri kazi zianze kuwafikia, muda sio punde kazi zitawafikia, kazi zitawafikia. Umenikuta nipo studio, nakaa studio mpaka nalala studio. Kwa hiyo sikai bure. Kuna vitu navifanya.
Vitu ambao unachoma.
Kwa hiyo Kuna vitu ambavyo navitengeneza. Hivyo kama navitengeneza sitengeneze kwa sababu ya kusikia peke yangu. Ina maana natakiwa niwafikishie na wao pia. Na wao pia wasikie. Kumbe cha muhimu ni kwamba watulie tu, nitaachia kazi na kazi zitafanyika.
Yes.
Yeah.
Asante. Bana, ulikuwa nami Ronnie Nyombinyo aka Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM, yani Tajiri wa Moyo TV. Usisahau kusubscribe please, kulike na kucomment, kwa sababu wewe uwe wa kwanza kupata vitu vyetu ambavyo tunavyovifanya kila kukicha.